Hii ni mada ya pili, mpenzi mtazamaji, ambayo ni mwendelezo wa kipindi kilichopita, ambapo mgeni wetu wa leo ni yule yule Bi Nuru Abdallah. Huyu ni kungwi, lakini pia ni somo mfundaji kwa wanandoa. Matayarisho kwa mtoto wa kiume anayetarajia kuingia katika ndoa yanaanzia wapi?
Matayarisho ya mtoto wa kiume anayetarajia kuingia katika ndoa, kwa zamani ilikuwa wazazi ndo wanaandaa, wanajua mtoto wao kishafikia umri huu ni wa kuoa. Kwa hiyo wazazi wanamuita mtoto wao, wanakaa naye chini, wanaongea naye na wanamwambia tu amri kwamba tumekutafutia mtoto wa kike uoe. Ilikuwa haina ubishani. Kwa hiyo pale mtoto wa kiume tu anapewa taarifa, wazazi ndio watafanya zile habari, watatafuta mshenga wao, watapeleka mahari wao, watajua wao mahari, watamtafuta. Yaani watapanga kila kitu. Kwa sababu mshenga, mimi nimeona mshenga zamani akiwa anafanya kazi ile analipwa. Na sio analipwa saa zile, lakini ujue akienda anapopeleka barua basi lazima apewe kiasi kadhaa. Mpaka mwisho wa shughuli mshenga analipwa. Ilikuwa hivyo. Lakini kwa sasa hivi watoto wa sasa hivi wanajipangia wenyewe tu. Mambo yanakwenda mswagwa mswagwa tu. Hawana utaratibu maalum. Lakini zamani, ndoa za zamani ilikuwa unapangiwa na wazazi na sio we mwenyewe.
Mtoto wa kiume akioa leo, mwezi ujao mtoto anaacha. Hii inasababishwa na nini?
Ndoa sasa hivi kweli zimekuwa zina changamoto. Zina changamoto kwa sababu yule muoaji saa nyingine ana marafiki si wazuri. Yule muoaji saa nyingine wazazi nao wanakuwa hawako pia vizuri. Msimamo hawana. Unakuta mtoto wa kiume kaoa, kakaa na mkewe, lakini unaweza ukatoka moto, wazazi wakawa tayari wamemtafuta yeye mke, lakini wao ndo wasomtaka yule mke. Mpaka inapelekea ndoa saa nyingine kuvunjika kwa sababu ya wazazi. Lakini ndoa nyingine unakuta wazazi wanasimama, ndoa inafanyika na wazazi wanakuwa makini kupigania ndoa zile idumu. Sio isidumu, wanapigania ndoa idumu. Kwa hiyo wazazi nao pia zamani walikuwa wanasimama. Wapo wazazi ambao wanasimama na wapo wazazi ambao hawasimami.
Unadhani hii inatokana na nini?
Mabadiliko tu, mabadiliko ya nchi, watu tunavyoona sinema za wenzetu nchi za nje, basi tunaona na sisi sawa sawa kufanya vile. Lakini kumbe sio sahihi kuvunja ndoa ya mtoto. Haiswi kwa sababu hata dini malaika hawakusogelei malaika wema. Kwa hiyo ni kukosa imani, subira na kupenda kuigiza visivyotuhusu. Tunapenda sana kuigiza vya ambavyo sio vyetu, tukaacha tamaduni zetu, desturi zetu na mipango yetu ya Kiafrika. Tunafanya kuiga.
Mtoto wa kiume anapaswa kuendesha ndoa yake katika misingi ipi ili kuhakikisha ndoa yake inatawaliwa na amani, upendo na uvumilivu?
Msingi mkubwa ni dini. Lazima awe na dini. Kama atakuwa hana dini atayumba, kwa sababu hapo akikosa kuwa na msimamo, mama atakaposema mke huyu simtaki, atamsikiliza, atavuruga. Baba akisema mkeo siku hizi sijui nini nini, atamsikiliza. Madada tena kina sisi ndo tuko mstari wa mbele. Kwa ukikosa kuwa na msimamo wa dini, ndoa lazima itayumba. Lakini akikaa mtoto wa kiume kwenye dini na akiwa na msimamo, hawezi kumsikiliza mama, msikilizi baba, msikilizi mashemeji, madada kwa fujo, hawezi. Lazima atakaa na mke. Lakini ukikosa msimamo wa dini, lazima utatetereka kwenye ndoa. Utakosa maamuzi. Kwa hiyo utakuwa unayumba yumba. Na kama ndo utakuwa namna, utakuwa kila siku unaoa mke na kuacha, kwa sababu nyumbani kuna tatizo. Kwa hiyo mtoto wa kiume kubwa ni dini. Sio kwa mtoto wa kiume tu, kote kote dini, ili usimame vizuri. Ukikosa dini utakuwa huna maamuzi, utakuwa unavurugwa kila siku, utakuwa unavuruga ndoa. Kwa hiyo kubwa ni dini, mengine yote mataasari tu.
Kuna elimu ya vitendo, lakini pia kuna elimu ya maneno katika kumwelezea. Hii elimu ya vitendo unaitoa vipi ama unaelimisha vipi kwa mtoto wa kiume?
Mtoto wa kiume naongea naye, namwambia kabisa, mkeo ana nafasi na ana uwezo kabisa hata kupigia simu leo, mume wangu najisikia sehemu fulani inanichoma sana, rudi, msikilize mkeo, urudi. Kwa Kwa hiyo kuna vitendo tunaongea na watoto wa kiume, mkeo atakuwa na kitu hivi, lakini tunapokuwa ndani siwezi nikazungumza kama hivi. Kwenye ndani niko ndani, basi ndo kazi yangu, namwambia mkeo ana sehemu fulani, mkeo atakuwa na hivi, mkeo hivi, mkeo hivi. Naambia sasa, mfano kila mnapolala labda mwanamume ndo anamkumbatia mkewe. Kwa hiyo kuna siku naye namwambia mwambie mkeo akukumbatie. Kwa hiyo maisha yatakwenda. Maisha yatakwenda kuliko ukae unatengeneza sehemu moja. Kwa hiyo namwambia kabisa, wewe mkumbatie, lakini kuna siku na wewe utasikia hamu na wewe kukumbatiwa. Kwa hiyo kutakuwa na raha zaidi. Kwa hiyo namna hiyo. Lakini kama kikosa kuambiwa au kikosa misingi, basi inakuwa tabu. Mwenzio akitaka kukumbatia utasema umechoka, mwenzio akitaka kufanya hivi utamwambia hivi, lakini ukitoa tahadhari kidogo nafuu inapatikana.
Unadhani ni kwa nini migogoro ya mawifi na wifi yao au labda ni shemeji kwa shemeji yao, kwa nini huwa inatokea hii?
Ule ukosefu wa adabu tu. Ukosefu wa adabu kwa sababu kwanza watoto wanakuwa hawaogopi wazazi wao. Mfano kuna ndoa nyingine baba yupo mama yupo, lakini unakuta watoto wana sauti, baba hana sauti. Baba hataki mkemea mkewe kwamba tizama watoto hivi. Baba mwisho wa siku anashindwa kwa sababu mama yuko na watoto wake, sio wa kiume sio wa kike, kumpeleleza mtoto wa kike, kumtia ila. Lakini utakuta saa nyingine yule mtoto wa kiume alikuwa na mwanamke mwingine ambaye labda mashoga yao, kwa hiyo anataka wamtoe huyu wamweke yule. Lakini kwa tabia hizi hata akija yule itakuwa mambo yenyewe ndo hayo hayo. Kwa hiyo unakuta watu wanakosa misingi na roho mbaya na kukosa kitu cha kufanya, kwa sababu ukiwa una shughuli ya kufanya sidhani kama utakaa utampeleleza mke wa ndugu yako au wifi yako au shemeji yako, sidhani kama utakuwa unampeleleza namna. Lakini ukiwa huna shughuli za kufanya, saa zote uko nyumbani tu unatizama TV, unacheza game, hayo yatakuja. Kwa tutafute nini cha kufanya? Utakuta mke anakaa pale pale, ndo maafa haya yanakuja, kukaa kuchunguzana, kwenda kumfanyia fujo, kufanya nini, haipendezi. Kwa hili ndoa inusurike kwa mtoto wa kiume asikae nyumbani. Maana tunaziona ndoa nyingi watoto wa kiume waliokaa nyumbani zina tabu. Mtoto wa kiume akirudi na kimzigo cha kumpa mkewe, kwanza apokee mama yake mzazi yule mtoto wa kiume. Tunawaona hapa mtaani. Akishachakua, akisharidhika ndo atachukua anachotaka kukichukua, alafu ndo ampe mke wa mwanawe. So sheria, na ukitizama mtu yuko kwenye dini, mtoto wa kiume anarudi mwenzie yupo, basi apokee mwenzie. Sio mtoto wa kiume anarudi kwa sababu mwanangu mimi basi nipokee mimi, sio sahihi. Na najivunjia mapenzi. Na ndio maana ndoa zetu sasa hivi zinavunjika kwa sababu ya namna hiyo. Kwa sababu wazazi tunataka tukae na watoto, hutaki ahame, utamtafutia kila aina ya visa, mtoto asihame akae na mkeo upate kumkwangua roho mtoto wa watu na kumtia sifa mbaya. Kwa hiyo nzuri ni mtoto akae kwake. Zamani watu walikuwa wanaoa, mtu anakaa kwake. Hakuna hoteli, haendi bi harusi hoteli wala bwana harusi. Lakini mtu akioa, akimaliza saba, chumba chake kama chumba kimoja, kama vyumba viwili, haya mengine yamekuja miaka hii. Lakini ndoa watoto walikuwa wanaishi kwa amani, tofauti na ndoa za sasa hivi. Sasa hivi ataoa, wataenda hoteli, saa ingine huko kwa hoteli maneno yanaanza kwenda, mtizame huyo simu yake, katumiwa message, alikuwa sijui ana bwana wake, basi ili mradi tafrani zinakwenda mpaka moto unawaka, watu wanashindwa kuvumiliana. Lakini ndoa za zamani zilikuwa nzuri kwa sababu wazazi walikuwa wanazisimamia. Za sasa hivi hatuzisimamii kwa sababu wenyewe watoto washasimama. Kwa hiyo tena moto ukiwaka kama majivu kama nini, mzazi yani hana nguvu nayo, anakwambia wenyewe ndio mmependana, wenyewe ndio mmetengeneza hayo, kwa hiyo maamuzi unayo mwenyewe. Lakini hawezi akawa nayo yeye maamuzi tena pale. Lazima wewe kama mzazi usimame pale, uikingie ile ndoa isivunjike au isiharibike, na kusiwe na maneno sijui ukamkuta huyu katuma message, huyu kafanya hivi. Hatari. Ndoa za watoto wetu tuzinusuru jamani, wazazi wenzangu, tunusuru ndoa za watoto wetu na tuache kuwa sisi ndo wavunjaji ndoa na watoto wetu. Tena watoto wa kike ndo wana mabalaa, wana mabalaa watoto wa kike. Anaweza akalipanga neno akalitengeneza ukasema kweli, kumbe yuko tu katika kutaka tu kumfanya kaka yao arudi kwao Wao yule mtoto wa kike aondoke, lakini tutakuwa tunakosea. Kwa hiyo hilo
Bi Nuru, wewe ni somo mfundaji lakini pia ni kungwi, na katika elimu ambayo unaoitoa kwa wanandoa unadhani wanazingatia vyema?
wengi tu wanazingatia, lakini yani ukiwa unaongea na mtu hivi huwezi ukaamini kama anazingatia. Lakini baada ya miezi kadhaa wanaweza wakawa na harusi mwenzao anaoa, na hususan watoto wa kiume. Unaweza kuona kama upuuzi upuuzi, lakini mwisho wa siku utaambiwa, Bi Nuru, kuna shughuli huku, tunataka na uje umsinge au mfanye nini. Kwa hiyo naona wanazingatia. Wangekosa kuzingatia wasingekuwa wananitafuta. Kwa hiyo na hili lipo, naona wanalizingatia na wanayafurahia.
Kuna wale vijana ambao wanaotarajia kuingia katika ndoa, kwa sababu wapo ambao bado hawajaingia katika ndoa, lakini wapo vile vile ambao nao wanaotarajia kuingia katika ndoa. Hili unalizungumziaje kwa ujumla, hata wale ambao bado watakapotarajia nao wapate kuelimika kwa namna moja ama nyingine?
Huwa nazungumza nao kwa sababu kama ninapokuwa nafanya singo ya mtoto wa kiume, saa ingine namwambia waite na rafiki zako. Sio wote wanakuwa wameoa, wachache wamekuwa wameoa, wachache wengi hawajaoa. Kwa hiyo pale wakija sasa nakaa naongea nao, na wenyewe mwisho wa siku wanasema, ah, lakini kweli uliwasema. Maanake watoto wa kike bwana pasua kichwa. Watoto wa kike hivi, na mpeje na nyinyi pia mnachangia. Unapotaka kuoa kwanza tulia, afu mtizame nani atakayenifaa. So uzuke tu, kwa sababu katika watano au 10 lazima kuna mmoja utakuwa tu unaendana naye. Kwa hiyo utaamua nini ufanye. Na msikurupuke tu, tumeni kwanza, washirikisheni wazazi wenu mpate baraka katika mambo yenu. Wakutafutieni washenga, sio tu unamtuma wewe hujaoa, unamtuma mwenzio naye hajaoa, hata hajui akifika kule aseme nini kwanza, ajitambulisheje. Unaona? Na siku ya ndoa, ndio maana sasa hivi ndoa za sasa hivi nyingi utaona mara watu wanamwagiana mapoda, maji machafu, ni kwa sababu ya ujana wao, lakini zamani yale hayakuwepo, ni kwa sababu ya kuiga. Kwa hiyo hizi fujo hazipendezi ukweni, hazipendezi hata nyumbani kwenu, manake wako watatoka watakuja upande huu. Kwa hiyo kaeni mpange, shaurini wazazi wenu, au tafuta, ukimwona mamako labda hasomeki, babako hasomeki, tafuta mtu mzima mwenye busara. Mimi nataka hichi, mimi nataka hichi, mimi nataka hichi. Harusi yangu mimi nataka iwe aina hii. Ah, mimi sitaki mazogo. Mazogo hayakubaliki kokote. Lakini shughuli zetu sasa hivi utakuta zina fujo. Mpaka unajiuliza hizi fujo zinatokea wapi. Kwa hiyo huwa nakaa nao, naongea nao. Chagueni, pangeni, na mwisho wa siku mwingine akwambia, ah, mimi kweli nimekukumbuka Bi Nuru, nimefanya hivi, nimefanya hivi, mpaka shughuli yangu imekuwa vizuri. Kwa hiyo nawaambia shughuli yoyote ni kujipanga, na nyinyi wenyewe mwa watoto wenye uadilifu, mwa watoto hata kama ni Mkristo basi mtulie, hata ukiwa Muislamu basi mfanye shughuli zinavyosema dini zetu. Kwa hiyo hivyo.
Bi Nuru, lakini kuna wale vijana ambao binti anapoolewa akiwa na umri mdogo na mtoto wa kiume anapooa akiwa na umri mdogo. Hii haiwezi kuleta kusababisha ndoa, yani hii haiwezi kuwa moja ya sababu ya ndoa kuvunjika.
Inategemea, watoto wengine wanakuwa wadogo na kila mmoja hakubali kuelekezwa, hakubali kujishusha, na nyuma yao pia kunakuwa hakuna mtu wa kuwaelekeza. Lakini kama atatokea mtu mmoja, mtu mzima, ama mwanamme ama mwanamke mwenye busara, basi atakapowaona wale mmoja kateleza au anaanguka mwanguko, basi yule mtu atawaita taratibu, atawaweka. Mwisho wa siku utakuta maisha yanabadilika na wao wanakuwa na sana, lakini tumetoka mbali, tulikuwa hivi, mimi nilikuwa siwezi kuwa na subira mke wangu akiwa anaongea, na mwingine atasema mimi nilikuwa siwezi kuwa na, siwezi kuwa, siwe na subira mume wangu akiongea. Lakini ukikaa chini ukawaelekeza kidogo kidogo, patabadilika. Kwa sababu unapotaka kumwelekeza mtu usimjazie watu na utumie busara, huyu yukoje sasa hivi. Kwa unamngojea keshapo, unamuita, unawaelekeza, yanakwenda. Kwani wangapi? Kuna kabila mfano kama wenzetu Wapemba. Wapemba wanaoana wadogo, lakini unaona wanaishi. Kwa nini na sisi tusiweze kuishi kama wao? Ni uvumilivu. Kwa hiyo na sisi pia tuwe na uadilifu, watoto wetu tuweze tuwaambie, jamani, mimi nasema tuwaambie. Tuwaambie. Watoto wa kiume waambie kama tunavyofanya shughuli za watoto wa kike, basi na watoto wa kiume. Mtoto wako wa kiume mmoja ana nini, unamwambia lete rafiki zako 15.
Kwa hiyo pale utasaidia, ukimfundisha yule unawafundisha wale, na yule mwingine ataenda kumfundisha mwenzie. Kwa hiyo maisha yatabadilika kwenye ndoa. Ndoa sasa hivi zinatetereka sana sana, zinatia wasiwasi, unajua. Zinatusononesha. Unampeleka mtoto kwenye gharama, yani unafanya shughuli ya kawaida lakini mtoto anakwenda sivyo ndivyo. Ukitizama somo aloambiwa, somo humuelewi. Maadili atoka nayo nyumbani tofauti na anaenda kuyafanya, tayari kichwa chake kimesha mruhusu nini afanye. Kwa hiyo tukae na watoto wetu, tukae tu tunaongea nao, na hasa tukishawaona kwamba hawa tunakoendea huko tutapigiwa hodi sasa hivi, basi wa kiume anza kusema naye, wa kike anze kusema naye.
Sasa katika elimu hii ambayo unaoitoa kwa upande wa mabinti, ni changamoto gani ambazo labda unakutana nazo, lakini pia kwa upande wa watoto wa kiume ni changamoto gani ambazo unakutana nazo?
Mimi nashukuru changamoto hata zikitokea mimi unaona ni sehemu ya mimi kujifunza. Unapomfundisha mtoto mwingine wa kike, mchumba anakuwa anapiga simu. Kwa hiyo yule mtoto wa kike saa nyingine unamwambia pokea simu, anakuambia nitaongea naye baadaye. Lakini baadaye pengine hujamaliza, bwana harusi keshakuja ukweni, anapiga mlango teke, anauliza huyu yuko wapi? Nampigia simu saa zote. Kwa saa nyingine na yule mtoto wa kike angeweza kunisikiza pale, pokea simu, mwelekeze niko na somo, ukiniona sipokei simu, basi niko na somo, kuna vitu nafanya. Kwa hiyo hivyo changamoto zipo, tuwaambie watoto wetu na tukazane, tusiwachoke. Tusiwachoke watoto, lakini changamoto zipo.
Asante sana. Na mpenzi mtazamaji, tumefika mwisho wa mada yetu kwa siku ya leo, ambapo tulikuwa na Bi Nuru Abdallah na mengi tumeyasikia mazuri kutoka kwake, na kwa wale ambao wanaotarajia kuingia katika mahusiano ya ndoa, basi watakuwa wameguswa kwa namna moja ama nyingine. Mwisho wa mada hii ndio mwanzo wa maandalizi ya kipindi kijacho. Lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu Mgawe TV Online kupitia YouTube, Facebook, Twitter na Instagram.